Rally hii tuko nayo hapa. Rally ni sawa ama si sawa? Ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo ni wakati mzuri, nataka nileta mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemwandaa kwa sababu ya revival hii, ambaye Bwana amemwandaa kwa sababu ya ufufuo. Amen. Haleluya. Haleluya. Punga mkono wako, punga mkono wako hivi, punga mkono wako hivi. Sijui kama umefurahia neno, umefurahia neno. Ulisema jirani yako, umefurahia neno wewe? Amefurahia neno. Amefurahia neno. Inua mkono wako hivi, inua mkono wako hivi. Kwamba nimesema ya kwamba nikisema moja unapiga mikono mara tatu, mbili unapiga mguu, tatu shangwe na vigelegele, tuanguke tushangilie neno mpaka utukufu wa Mungu ushuke. Sema amen. Uko sawa? Haya, piga moja. Mwenye pesa amekupa. Sema amen. Haya, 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 twende, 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 piga moja, mbili, tatu, wabisha.
Bwana apewe sifa. Majina ni Steven Okuku, nikiwa Karani Wanasawa, nimeokoka. Kristo ni Bwana maisha yangu. Siku ya leo tunajifunza kutoka katika kitabu cha Yoshua. Siku ya leo tunajifunza kutoka katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza kuanzia penyewe hadi 9. Tunataka kuangalia jinsi Mungu anavyokuapisha. Mungu anapokuapisha kuna kitu ambacho anaweka ndani ya maisha yako na kuna agano ambalo anakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Pate msomaji, saidie kusoma hapa. Nimesema Yoshua, kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza kuanzia penyewe hadi 9. Baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa nyinyi kama nilivyowaapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari wa moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au mkono au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Acha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Angalia Bwana, jioni njema, mwana wa Mungu, nanyenyekea machoni pako Baba kwa ajili ya neno lako Yesu. Angalia Bwana, umeandaa siku ya leo Bwana ili tupate kula kutoka kwako Bwana. Nami naomba Yesu, shusha kwa utukufu na neema zako Bwana. Hawa ni wanao Bwana wamekaa kwa ajili ya kusikiza neno lako Rabii. Naomba Yesu Baba wasikize, wapate kujengwa Bwana. Najua Bwana wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Enenda pamoja nasi hadi tamati tukaone mkono wako. Asante Baba, unapotenda jina lako libarikiwe, liinuliwe, maana unatosha. Kwa jina lako safi Baba naomba nikiamini. Haleluya. Bwana Yesu.
Sema hivi, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu, hawa wote mkaende katika hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyowaapia Musa. Haleluya!
Maana wanasema ya kwamba mahali ambapo mtakanyaga hapo ndo mahali nimewapatia. Haijalishi ni wapi, lakini Bwana akupa hapo, hapo ndo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliwaambia mipaka yenu haitakuwa michache, nitasogeza mipaka yenu iwe mikubwa. Popote mtakapokanyaga, popote mtakati, hapo ndipo mahali mtamiliki. Mahali mtakapokaa, hapo ndio sehemu yenu. Haleluya! Usiwe na uoga mpendwa, ukiwa ndani ya Kristo, maana Kristo akupa hata moyo wako. Kristo akikufungulia njia, hiyo ndio yako mpendwa, hakuna awezaye kupinga, maana yeye atakuwa amekupatia. Aliba popote mtakapokanyaga, basi
Hapo mahali mimi nimewapa. Haleluya!
Bwana asifiwe.
Tangu jangwa hili wa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Haleluya!
Kwamba akawapa mpaka, akawaambia nimewaonyesha haya yote, mwanzie hapa mtembee mpaka kule, hiyo ndiyo itakuwa mpaka yenu, na hakuna mtu yeyote atakayesimama mbele yenu. Pendo, nataka nikuambia, Bwana akiwa mbele yako, hakuna mtu anaweza simama mbele ya maisha yako. Hata wachawi wakiinuka, Bwana atawaweka kando, maana wewe ni wa Mungu, maana wewe ni wa Kristo, maana wewe ni Bwana, wewe ni mtu wa Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Kasema jinsi nilivyowapia wana wa Israeli, jinsi nilivyomwapia mtangulizi wako, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Bwana abadilishi agano lake. Akisema atakubariki, atakubariki. Akisema atakupa, atakupatia. Sio kama mwanadamu anapofika njiani anasema hapana, yeye anatenda. Haleluya! Bwana asifiwe.
Kasema kuwa hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Haleluya!
Bwana asifiwe. Kwamba hatapungukiwa wala hatakuacha mpendwa. Popote utakapokanyaga, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Ndani ya maisha yako Bwana atakuwa pamoja na wewe. Ndani ya ndoa yako Bwana atakuwa pamoja na wewe. Haijalishi ni mangapi umeyapitia, haijalishi ni mangapi umeyaona, lakini Bwana akiweka ahadi, siku yake ikifika atatenda, siku yake ikifika atafungua, siku yake ikifika atakupa. Haleluya! Hatapungukiwa, maana amesema atakupatia, hatakuacha kamwe. Mwanadamu anaweza kuacha, mimi naweza kuacha, lakini Bwana akiweka agano na wewe, lazima akupe, lazima aenende pamoja na wewe, lazima kubariki maisha yako. Ni bure.
Nakwambia mpendwa, kuna hazina unajenga,
Maana amesema hao wanaonikimbilia usiku na mchana sitawaacha kamwe. Jinsi alivyowapia wana wa Israeli kwamba atavukisha katika mto ule wa Yordani,
basi ndivyo Bwana atakavyokuwa pamoja na wewe.
Haleluya!
6 inasema hivi, uwe hodari moyoni, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba uwe na moyo wa uhodari, uwe na moyo wa ushujaa ndani mwako. Wengi wako kanisani, lakini mtu hata kusimama kuomba, mchawi akitisha hivi, mtu ameacha maombi. Uwe na ushujaa ndani mwako. Ukiingia katika maombi, ambia Bwana, nataka unisongeshe mbele, nataka uniongeze hatua ndani ya maisha yangu. Haleluya! Alimwambia
Ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria iliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Lakini katika kuwa na ushujaa, basi Bwana akamwambia Yoshua hivi, nataka kwamba uwe na ushujaa mwingi ndani mwako, na pia uangalie sheria ile ambayo Musa alikupa, akisema kwamba nenda kulia, basi fuata kulia, akisema nenda kushoto, nenda katika kushoto. Maana alielewa ya kwamba anapofuata sheria mwishowe kuna mafanikio, alijua mwishowe kuna kubarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Sheria lazima ikae ndani mwako, yaani uelewe sheria ya Mungu. Mungu anataka utende nini? Basi
Mungu atakupa haja ya moyo wako. Mungu atakufungulia maisha yako. Hautakaa katika hali ya ukiwa, bali utafunguliwa maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kisha mwisho nana akasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwamba kitabu cha Torati kisiondoke ndani mwako. Yaani hilo ni neno la Mungu lisiondoke katika vinywa vyako, katika kifua chako neno la Bwana lisiondoke.
Haleluya.
Hata unapobariki basi neno la Bwana likae ndani mwako. Hata unapoingia kanisani neno la Bwana likae ndani mwako. Ile ndio sheria ambayo Bwana alimwachia, akasema hicho kitabu kisiondoke ndani mwako, upate kuelewa, usome kabisa, uelewe ni nini maandiko ndani mwake, ili mwisho uweze kufanikiwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba jioni ya leo hata neno la Bwana likae ndani mwako, hata sheria ya Mungu ikae ndani mwako, ili maisha yako yapate kufunguliwa.
Haleluya. Tumekosa kufunguliwa kwa sababu tumekosa kuweka sheria ya Bwana ndani ya mioyo zetu. Haleluya. Wengi tunaingia kanisani lakini hatuelewi ni nini kinatupeleka kule. Bwana Yesu asifiwe.
Elewa ni nini unataka ndani ya kanisa. Ni kama kupeleka mtoto kwa shule, naye kazi yake ni nini? Kuna kitu unataraji kutoka kwake, kuna kitu mtu anataraji kutoka kwako. Jinsi unaingia hekaluni mwa Bwana, ni nini unatenda kule? Sheria ya Bwana iko ndani mwako.
Haleluya. Maana katika hiyo sheria ndipo utakapofanikiwa. Haleluya. Maana Mungu alimwambia Yoshua kwamba katika hiyo sheria basi itawezekana kwamba atatenda sawasawa na jinsi Musa alivyokuwa anatenda. Haleluya.
Yaani Mungu alimwapisha kisha akampa njia na mwelekeo ya kufanya huduma wake. Mungu atakuapisha na atakuonyesha njia ya kufanya huduma wako, mpendwa. Haleluya. Jinsi ulivyokuja mahali hapa siku ya leo, katika revival ya siku ya leo, kuna kitu Mungu ananena na wewe mpendwa, kwamba hiyo sheria usiache, hilo andiko usiache, huyo Mungu ambaye unamwabudu siku na mchana usiache. Hata wachawi watakaposimama wawaitisha Mungu, Mungu naye atatenda. Itisha Mungu naye atafungua. Itisha Mungu naye atatenda makuu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi kwamba umekuwa katika maisha ya namna gani.
Siku ya leo Bwana anataka kuapisha. Bwana anataka kuapisha maisha yako, maana umekuwa katika ukiingia kanisani, wewe unaimba, wewe unahubiri, lakini Bwana hajaapisha. Leo hii Bwana anataka kuapishe, uishi maisha ya amani, uishi maisha ya furaha. Umekuwa na kilio tena, kilio kimekuwa kingi, lakini leo hii Bwana anaapisha maisha yako, maisha yako yanabadilika, maisha yako yanaenda katika level nyingine. Haleluya.
Kamaliza kisha akasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Haleluya. Kwamba sio mimi niliye, basi nataka uelewe hivi, popote.
Nikwambie kwamba Mungu anapokuapisha kuna kitu Bwana anaenda kutenda katika maisha yako. Ni agano ambalo Bwana ameweka sasa. Ni agano ambalo Bwana ameweka pamoja na wewe. Maana amejua kwamba kazi ambayo amekuapisha kutenda inahitaji msaada wake. Haleluya. Siku ya leo Bwana atakapokuapisha, nataka nikwambie mpendwa, ulinzi utakuwa nao, hautagonjeka ovyo ovyo, maana Bwana atakuwa pamoja na wewe. Hautahangaika maisha yako, maana Mungu atakuwa amekulinda. Hautaona kwamba vita ni vikali, bali utapita ndani, maana ulinzi wa Bwana umetangulia. Haleluya. Leo ni kuapishwa. Haleluya. Bwana anakuapisha na kukupa ulinzi. Haleluya. Maana alipomwapisha Yoshua alijua kazi anayokutenda nyuma, kazi ambayo amempa, huduma ambayo amempa ni huduma kubwa. Basi lazima mpe security, lazima mpe ulinzi, maana alijua maadui ni wengi, Wahiti, Wayebusi wamesimama ni kwa ajili ya kukosoa. Kuna ambao wamesimama kwa ajili ya kukosoa huduma wako, kuna wale ambao wamesimama ni kwa ajili ya kukuangusha. Bwana siku ya leo anakuapisha na kukupa security na kupea ulinzi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wa amani awabariki sana.
Bwana amekuletea maisha mazuri.
Amen.
Wanasema kwa mshujaa, wanapokaa mbele yako, Bwana bomoa hao.
Yes. Bwana.
Bomoa hao. Bomoa hao. Bomoa hao. Bomoa kwa jina la Yesu. Bomoa hiyo. Bomoa. Bomoa. Waliosema utateseka, bomoa kuroti ya pepo.
Bwana. Toa hiyo la Yesu.
Piga kuroti ya pepo. Bomoa ndani tumbo zao. Toa kuroti ya shetani. Piga hiyo mkuki. Piga. Ng'oa kuroti mara moja. Ng'oa hiyo. Ng'oa hiyo kwa jina la Yesu. Bomoa huyo aliyo mbele yako. Aliyo vizuizi.
Yes.
Aliyo mauti. Piga hiyo mauti.
Piga.
Piga mauti mbele yake. Piga hiyo mauti. Ng'oa mitego. Ng'oa. Bomoa. Karabandare baba barabasata. Riba telema pairi larile. Ala misaile. Ala mayana nita power. Ala. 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 Amore saile. Ala. Ala. Wewe ni mwana wa Mungu.
Yes.
Miungu ya ukoo piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Vitu vya ukoo ng'oa hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Madai ya ukoo piga hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Karibisha pale mbele za glory. Ambaye not my honor this power. Yesu unaweza.
Bwana.
Unaweza Bwana.
Ndio Yesu.
Unaweza.
Ndio Yesu.
Sema asante. Bomoa makuroti yote. Tingiza tumbo hiyo.
Tingisa.
Tingiza tumbo hiyo na kuroti. Ng'oa hiyo kitu mara moja. Ng'oa hiyo. Kwa jina la Yesu. Ng'oa hiyo kuroti mara moja. Ng'oa. Ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa hiyo mauti. Ng'oa hiyo. Bomoa hiyo. Baba warejeshe aliyonyang'anywa, rejeshea yeye.
Rejesha. Bwana.
Aliyofungwa, fungua yeye.
Yes. Fungua.
Aliyofungwa nguvu za giza, piga hiyo.
Yes. Piga kwa jina la Yesu.
Nguvu za ibilisi, bonga hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Baba, najua ninashukuru nikisema asante, asante, asante Yesu, asante.
Asante.
Mapenzi yako itendeke.
Bwana.
Wewe ni mfalme, kila mtu aweke huru.
Yes. Bwana.
Bye.
Amen.
Mkutano wetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tizama ni wakati mwingine Jehova, tunarudi mikononi mwako na kushukuru na kutukuza. Pokea sifa, jina lako liinuliwe.
Ndio Yesu.
Asante Mfalme, ni kwa sababu ya wema wako.
Asante.
Asante Mesia, ni kwa sababu hakuna aliye kama wewe.
Ndio Bwana.
Mungu wa majeshi, umekuwa Mungu mwaminifu.
Ndio Yesu.
Tulipoingia mahali hapa asubuhi ya leo tulikuomba Baba, tumeona mkono wako uko pamoja nasi.
Bwana. Ndio Yesu.
Mesia, tumefikia ukingoni Jehova, ninapokabidhi kila mmoja mikononi mwako, napoondoka mahali hapa Yesu wa Nazareti, mwenyewe ukatutangulia Mungu wa Israeli.
Bwana. Ndio Yesu. Bwana. Ndio Yesu.
Israeli vyote ya ibilisi njiani kemea, vita vyote njiani kemea.
Kemea kwa jina la Yesu.
Baba, utuzingire pande zote, utufunike kwa damu yako Jehova.
Kemea kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Asante kwa maana wewe ni Mungu.
Asante.
Mapenzi ya Baba yaonekane katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Ndio. Amen. Asante Yesu.